Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wadaku bwana. Wadaku baada ya kuona kwamba Harmonize Konde Boy mjeshi ameenda kumpeleka mpenzi wake Kajala kwenye nyumba ambazo anajenga
Ambazo zinaitwa HK.
Mtoto HK Village. Harmonize and Kajala Village. Harmonize and Kajala.
Hatari sana. Kajala kaokota almasi kwenye matope. Kwamba yani amekaa muda mrefu sana, kumbe alikuwa
Alafu unajua sema Kajala kitu kingine ambacho kinamtofautisha na wasanii wengine wa Bongo Movie. Naona ni mwanamke ambaye anajitambua sana eti.
Afu hana
Ukiangalia muda ambao amekaa single. Muda mrefu.
Mrefu sana, ya sure.
Hata kama alikuwa nao chini chini, lakini hakuna mtu ambaye anamjua.
Yani hataki kumtangaza. Yeah. Kwa ni mtu fulani ambaye ni makini sana, afu hana skendo zile, si Kajala nini nini. Lakini labda tu skendo yake zimekuja kidogo CV kidogo ziyumbe kwenye kipindi cha Paula hapa juzi kati hapa, baada kwamba malezi ya mama, malezi ya mama, kila mtu akaongelea.
Lakini hana skendo za wanaume.
Lakini hana skendo za wanaume, si huyu kawa hivi na nini. Ni mdada fulani makini sana. Kwa hiyo maana yake
Ndio maana hata Harmonize unakuta hawamshambulii sana. Nanili naona ameachilia kitu wewe umebeba. Si nini? Unajua zile Yanaonekana safi.
Sio, kwa sababu ya mwana. Yeah, kabisa.
Wanadili tu na umri.
Kwamba wewe mkubwa si ni nini, mkubwa gani? Wewe mapenzi siku hizi hakuna cha mkubwa. Wewe ni muda wako tu, ukishabahatisha maisha fresh. Kwa sababu hivi Kajala naamini kumbe maisha ni subira.
Sasa huyu hapa wakaja akasema kwamba da, kwa hali hii hata mimi ningekuwa ni Sara ningeitisha press conference. So unajua Sara jana alisema nina tamko Zito
Anatamka zito. Muendelee kupita kwenye peji yake, muda sio mrefu mtakuta ameshafanya mambo, ameshaongea mambo mazito kuhusiana na Harmonize, kwa nini ameachana, vitu kama vile.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba ndio maana Sara anataka kuitisha press conference kwa sababu anaona hadi kwenye nyumba amepelekwa.
Kwa hali hiyo. Sisi naona sisi anamilikisha kila kitu. Kwa hiyo lazima ujisikie vibaya kama mwanamke. Lakini tu ni sehemu ya maisha, inabidi ukubaliane na kila kitu kama kinachotokea duniani kwamba da kimepangwa.
Maisha yanabadilika. Kuna mtu mmoja anasema kwamba mapenzi ni kama vile siku. Leo ni tarehe 20, yani, kwamba mapenzi ni kama vile tarehe. Leo ni tarehe 20 ngapi?
21.
21, kesho 22.
22. Kwa hiyo zinabadilika yani. Kwa leo ulikuwa unampenda sana, issue ndogo tu unabadilisha, sema da, mimi bana ise sikuelewi tena. Kwa kama vipi, endelea na maisha yako na mimi niache niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo wewe utaendelea kuishi huko unakoishi na mimi tuishie hapa hapa. Sitaki story tena nyingine.
Mapenzi bwana.
Kwa mapenzi ndivyo yalivyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kuna watu wanaumia sana kuliko hata Sara. Alafu akacheka.
Watu wana maumivu.
Eti kuna watu wanaoumia sana kuliko hata Sara. Nani huyo? Opa.
Sasa wanaumia, kuna watu hata kuta hata mama Zuu anajisikia vibaya sana. Kuta hata Mazuu anajisikia vibaya mno.
Huyu hapa anasema kwamba na wako kwenye mahusiano. Kwamba wanaoumia hao kuliko hata Sara wako kwenye mahusiano.
Hivi niliona ile au ni mimi kaisi ni ya zamani, kuna ile si Wolper anaongea, sije anaongea mambo ya si kuna watu wanaonyesha mapicha picha yao tunaumia si ni nini. Si mimi nikajua ni la zamani au ndio huyo anamwongelea.
Labda. Kuna saa kwamba acha kabisa yani, kwa saa kwamba itakuwa Wolper huyo. Acheni kufisha fisha. Kwa saa kwamba da kabisa. Kwa saa kwamba yani Wolper anaumia vibaya mno. Kwa saa kwamba unamaanisha Wolper aliye naye kwa hiyo hamtoshi. Inawezekana nani?
Lichi mtindo.
Mtindo afike ma advertisement Kwa Jay Shetty.
Mambo ya pesa ni sio unajua Harmonize naye akiamua show. Ni show zikiamua ni show show kweli. Kwamba mimi asimi nataka nikupeleke, naweza kumpeleka hata kama kuna uwezekano.
Kwa hiyo Wolper unahisi watu wanaumia. Dada
Niliona ile sasa nikajua mimi labda ni la zamani kwa sababu wapo kwa watu wengi hivi anaongea.
Sasa ma interview mengi.
Yupo kwa watu, yani kapewa kama vile mic kwamba ongea, yani kama vile kwenye shughuli fulani hivi, si kwa ni sherehe si nini, nikasikia watu si wa mapicha picha, unafikiri watu hawaumii. Sasa nikashindwa kuconnect, nikajua ni ya zamani ile.
Mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaumiza sana.
Ni hatari mno. Mambo ni mazito.
Mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaumiza sana.
Mno.
Kwa Harmonize kumbe anatesa watu kisirisiri.
Yaani Harmonize light kama angekuwa hata na vifaa vya kwenda hata mwezini, angeenda. Akaenda kula bata kule mwezini ili watu awachanganye tu akili, yani sema ni mimi naweza kufanya chochote.
Akampeleka mtoto.
Harmonize ana wa moto. Kama angekuwa hata na uwezo wa kusema tunachola mwezini. Mbona mapema sana. Kwa sababu tu vitu vingine anatamani kufanya lakini anashindwa.
Sasa kwamba sema wanaendana sana, lakini sisi binadamu na roho zetu za kenge wanamnakataa.
Wanawapinga.
Tuseme sisi binadamu na roho zetu kama kenge. Da. Umeingia sasa kwamba na Kajala naye anatuzomea kabisa. Da. Wanaume tutafuteni hela jamani. Kwamba Kajala naye anatuzomea.
Anazomea, unajua anawatolea ulimi. Umeona, eh?
Kama anawazomea jamani. Kwa hiyo Kajala sasa hivi shemeji yetu yule.
Pia anasema kwamba ni huzuni kwa kweli, kama una hela mpunga ndo kila kitu.
Tutafute pesa.
Kwa watu wanaona kabisa penzi la Harmonize na Kajala na kweli ukiangalia sehemu zote ambazo mpaka sasa hivi Kajala kapitishwa na Harmonize Pesa tu.
Nguvu ya pesa. Ni pesa. Kwa Harmonize ni haitakiwi apungukiwe pesa. Akipungukiwa pesa ongeza pesa nyingine. Kwa sababu zikija zikaisha tu hali kayumba, hapo ndo kaanza kuona sasa tofauti sasa. Kama mwanzoni alinipenda kwa pesa, ndio ni vizuri pia mwanamke akujue mwanzoni kama wewe ni mtu wa kawaida, ili baadaye uje muonyeshe makucha kwamba mimi ni hatari. Ili aseme da, kumbe jamaa yuko vizuri hivi kiuchumi. Hapo inakuwa fresh sana kuliko akuone wewe una pesa afu pesa ikakata, utachanganyikiwa ndugu yangu. Kwa hiyo hapo na mimi nawatakia bana Harmonize apambane. Kama na miradi mingine.
Wanaume pia pambaneni, tafuta pesa.
Tutafute pesa.
Hata wewe.
Natafuta pesa. Tutafute pesa ili tuweze.
Au mke wako ameshakuzoea shida tu, hamna shida.
Hapana, hakuna mwanamke anayevumilia mambo mashida ya nini. Anaona mwenzake kasuka nywele 30,000, wewe unampa shilingi 1000 akasuka nenda kilioni, inakuwa sio fresh kabisa. Unampa zile kasukia hapa nenda kilioni 1000. Anasema yaani mimi mwenzangu ndo kasuka. Kwa hiyo maana yake wanawake wote wanapenda bata, wanapenda maisha fulani hivi, maisha makini. Sasa ukiwa baili sasa ndio unakuja unaachana naye mke wako anakuacha.
Huyu hapa anasema kwamba hivi I have thought she was busy, kwamba she was supposed kuwa busy na kesi ya mwanae, au ndo hivyo ishaisha. Anasema kwamba na Pau anamwachia nani sasa? Eti na Pau. Pau ndo Paula.
Paula.
Kwamba na Pau anamwachia kwamba anamwacha na nani sasa? Maana hatutaki tukio lingine humu. Kwa hiyo hapa anasema kwa kifupi anasema kwamba
Mama alipaswa kuwa busy.
Yani mama alipaswa kuwa busy na mtoto
kesi ya mtoto wake. Sasa watu Sio kwamba iko nani?
Shesha. Ameshaachia serikali.
Imeshaachia sasa, iko mikononi mwa serikali. Kwa hiyo hilo swala kwa hiyo kama itoka kwa mzamana wale watasubiri tena siku, kama itakuwa walitaja siku fulani mje wataenda tena. Kwa hiyo hii ishaingia mikononi mwa serikali. Hamna kitu. Ndio maana yuko busy anakula bata na mpenzi wake. Wamwache.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Paula shule mwezi wa 6. Sasa hapa katikati mama yake akiwa busy, yeye anaweza anakututunuku jambo lingine. Ana maana gani?
Anaweza kututunuku jambo jingine, kufanya tukio jingine yani.
Sasa kwamba leteni mende aje aone wanavyo, kwamba aje aone wanaowasumbua mpaka wanaunda timu.
Jamani, Mendez anaitwa. Aje atazame.
Aje atazame Mwingine anasema kwamba Sara anakuwa kama Mama Zuchu, anatamani arudishiwe pesa zake alizotumia na Harmonize.
kinachoendelea huko mtandaoni.
Kwamba Sara manake anakuwa kama Mama Zuchu.
Anakuwa kawaida.
Anatamani arudishiwe pesa
alizokuwa
alitumia na Harmonize.
Okay, ila unaweza kushangaa kwenye interview atakayoifanya Sara akaongea mambo mazito sana. Akasema hata na CV sheria nina kesi mahakamani, nitakiwa nirudishiwe mali zangu zote, na kuna nyumba ziko zinaonekana sehemu fulani, zile nyumba ni zangu. Itakuwa pa moto. Hatari mno.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.